Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zimezidi kuwa nyingi sana hapa kwa Zuchu, baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha yake, video yake safi akiwa huko Zanzibar, lakini maoni ya watu hapa naona ni mengi kweli kweli, na wengi wana zungumza kuhusiana na shape la Zuchu. Kwamba bwana wanasema eti Zuchu hana makalio, hana nini, si unajua tena kila mmoja amezungumza lake. Comment ni nyingi kweli kweli hapa, comment kama 1600, 1700, lakini nyingi zinazungumzia kuhusiana na Zuchu kukosa kalio. Mmoja akaja akasema kwamba tusamehe mawifi, anasema kwamba mchukue kaka yetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba usinune sana Zuchu. Mmoja akaja akasema msamehe Diamond Platnumz mpendwa official Zuchu. Anasema kwamba anajua jinsi gani ambavyo inauma kukosa kuheshimiwa na mtu ambaye unampenda, lakini huwa anamfuatilia sana mheshimiwa Diamond Platnumz muda mrefu sana. But wewe kwake ni mwanamke sahihi sana, mpambanaji na huna skendo mbaya compared na wanawake wengine mastaa. Sijawahi comment kwako dada, lakini trust me, wewe na Diamond Platnumz unafaa kabisa, na mkikaa nyinyi wawili pamoja basi mtafika mbali sana. Wewe ni nyota ya kung'aa na Mungu akubariki sana dada. Huyu akaja akasema kwamba nice comment, kwamba makalio ndo kitu ulinyimwa isee hapo, yani hapo ni flat kama meza, sema vingine vyote unavyo. Huyu akaja akasema nyie ndo mnawapa stress mpaka wanaenda Uturuki. Huyu akaja akasema kwani unakalia makalio ama kwani anakalia makalio ama? Huyu akaja akasema nawasubiri wanao comment Zuchu ni mbaya, kwa sababu kwamba akili yako iko makalioni ndio maana kila mtu ana saizi yake, kwamba akili yako iko makalioni ndio maana kila mtu ana saizi yake, na kipendacho roho na nyama mbichi. Kwa sababu kwamba basi kama rahisi kuwa na shepu kajaribu Mloganzila. Huyu akaja akasema yani mtu mzuri alivyo, kwamba yani mtu mzuri alivyo utawasikia makalio. Sijui maana gani. Kwamba yani mtu mzuri okay, anasema kwamba yani mtu mzuri alivyo utawasikia wanasema makalio. Da, kwamba mtu ili kuwa mzuri kwa sasa hivi ni lazima eti uwe na makalio. Yakaja akasema kwamba koma wewe, ukiwa nayo wewe inatosha. Yakaja akasema shame on you. Yakaja akasema pia kwamba onesha yako basi tukuone. Wivu tu, hebu achana na mtoto wa watu. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa makalio ya anasema kwamba kwani makalio ni gari, kwamba akienda kazini atapanda. Anasema kwamba unaacha kuongelea pesa unaongelea makalio. Anasema kwamba utayala makalio hayo. Yakaja akasema yani Zuchu huna mbele wala nyuma. Eti Zuchu hana mbele wala nyuma. Huyu akaja akasema kuwa nayo wewe basi. Wasa kwamba du wewe mwenye wewe mwenye na nyuma si uko kwenye dunia hii hii au umejitengenezea dunia yako? Huyu akaja akasema kwamba makalio madogo kinyama yani. Huyu akaja akasema we Lugano na nini lakini. Huyu akaja akasema wewe si unalinganisha na yako ndio maana unaona madogo na kichwa chako kama upawa. Yakaja akasema kwa hiyo kabisa umegoma kumsamehe kaka yetu Diamond. Yakaja akasema na kwako Jojo, anasemaje kwamba wa kwako Jojo hujamsamehe, umeingilia mahusiano ya watu, unatoa ushauri na saa. Jamani dunia hii bwana, nilidhani nishaona yote kumbe bado. Yakaja akasema kwamba wewe nini lakini mbona kama unaniingilia maungoni mwangu. Yakaja akasema pia kwamba unasemaje Jojo? Yakaja akasema kumbe makalio ndo huna isee. Huyu akaja akasema kwamba stop being mean. Huyu akaja akasema yani kwani hayo makalio yanaliwa? Hebu mwacheni apumue, mnakera sana. Kwa sababu kwamba wewe hayo makalio hayakutoshi, unataka na ya mtu mwingine kweli? Huyu akaja akasema una akili ndogo sana mwanangu. Huyu akaja akasema cheki body ilivyonyoka, alafu kitu natural, hii ndo safi ese. Yakaja akasema kwamba hi single girl, huyu ni Uswege. Anasema can I get your number? Yakaja akasema pia kwamba lakini tusemeni ukweli, Zuchu ni mpole hata kwa kumwangalia tu. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba inaniuma sana yule mwanamke wa Marekani alivyo mnyanyasa huyu binti. Anasema kwamba haonagi hata vibaya wala haya. Yakaja akasema kama unampenda Chuchu like hapa. Yakaja akasema pia kwamba DJ naomba unipigie ngoma la Zuchu featuring Diamond Platnumz, mtasubiri sana. Weka sauti ya chini chini ila ambayo haikwaruzi.
Mwingine pia akaja akasema kama unampenda Zuchu like hapa, kwa sababu kwamba Zuchu usimwache Diamond mwaya, mgande mpaka mzikwe wote. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba Mange punguza hasira please. Anasema kwa nini unamchukia sana huyo binti mzuri Zuchu? Anasema Diamond please, make it right. Mwingine pia akaja akasema kwamba we punguza unafiki. Anasema kwamba this is not right. Sio kila mtu Mange Kimambi. Anasema kwamba anamchukia Mange Kimambi mwenyewe na muda mwingi anashangaa kuona watu wanampa ya time. Anasema kwamba hivi wewe huyu Zuchu angelikuwa dada yako alafu anafanyiwa vile ambavyo Mange Kimambi anamfanyia ungejisikia raha? Yakaja akasema Zuchu mbona hanenepi au Simba anafanya na mapenzi na wewe sana. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa ulitaka asizagamuliwa, hebu acha wivu bwana. Kama unataka na wewe tafuta wa kukuzagamua. Huyu akaja akasema she is black, she is natural, she is gorgeous. Anasema kwamba a well very talent. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba a well very talented. Mwingine pia akaja akasema kwamba uko unakaliwa kama Raverasidika, kwani ulienda Mloganzila? Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kalio lipi labda? Kalio ni kifurushi, kwamba makalio ni ya kufurahisha warevi, siku hizi wanaangalia bega. Huyu akaja akasema Zuchu anakuita tena, msamehe Diamond Platnumz. Oya WCB wenzangu, akaunti imerudi wazee. Huyu akaja akasema Zuchu msamehe Diamond anakupenda sana. Yakaja akasema kwamba mnatuchukuliaje kwanza nyie? Yakaja akasema pia kwamba Zuhura mdogo wangu msamehe Diamond Platnumz. Yakaja akasema ukimsamehe Nasibu nitajua kweli uko desperate. Kwa sababu kwamba ka single girl ka watu mwaya. Yakaja akasema mrudie kaka yetu tafadhali.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.